Kwa wengi mwezi wa 4 uligeuka kuwa mwezi ulioanza vibaya baada ya makampuni karibu yote ya simu kuongeza gharama za vifurushi vya aina mbalimbali vikiwemo vya internet, ambavyo kiukweli baada ya watu wengi kubaini kwamba vimepanda na gharama yake ni kubwa sana, malalamiko yakawa mengi sana sehemu zote. Na hiyo haikuchelewa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kutoa tangazo kwamba wamesitisha gharama za vifurushi hivyo na inabidi virejeshwe vile vya zamani. Lakini kwa watumiaji wengi bado katika simu zao wanaona vifurushi ni vile vile ambavyo ni vipya vilivyoanza tarehe 2. Wengine nimeambiwa katika mitandao mingine vimerudi vile vya zamani, lakini wengine bado. Kwa mfano kama nimeangalia Airtel bado na mitandao mingine, sijui kwa wengine ikoje. Sasa ufafanuzi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano TCRA ni kwamba vifurushi hivi vya awali vitarejea ndani ya siku 4. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwananchi la leo inayosema Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema inaweza kuchukua hadi siku 4 kwa watumiaji wa huduma za simu kupata vifurushi walivyokuwa wakipata awali kabla ya kutangazwa gharama mpya. Ufafanuzi huo wa TCRA unakuja siku 2 baada ya serikali kusitisha kutumika kwa gharama mpya za vifurushi hadi hapo itakapotangazwa tena. Mkurugenzi mkuu wa TCRA James Kilaba alisema kampuni za simu zitalazimika kurudisha mifumo iliyokuwa ikitumika awali kabla ya kujengwa kwa mifumo mipya. Serikali juzi ilisitisha matumizi ya bei mpya za vifurushi zilizoanza kutumika Aprili 2 mwaka huu kutokana na malalamiko kutoka kwa wananchi kupitia njia mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii. Awali serikali ilikuwa imeahidi kuwa kanuni hizo mpya zitaleta nafuu kwa watumiaji, bei za vifurushi zitashuka na ukomo wa matumizi ungeondolewa kuwafanya wateja kufurahia kifurushi husika mpaka kitakapokwisha. Akizungumza na Mwananchi, Kilaba alisema kabla ya kutangazwa kwa bei mpya, mitandao hiyo ililazimika kuandaa mifumo kwa ajili ya kuendana na mabadiliko yaliyopo sasa. Hapo amemnukuu, lakini kwa sababu ni kurudisha, ni maeneo machache wanayofanyia kazi, inaweza kuchukua hadi siku 4. Kuna baadhi wamemaliza na kurudisha vifurushi vilivyokuwepo, wengine wanashughulikia. Hii ni kutokana na kila kampuni na ukubwa wa mitambo na wingi wa wateja wanaowahudumia, alisema Kilaba. Mkurugenzi wa mawasiliano wa Vodacom Rosalynn Mworia alisema kampuni hiyo imepokea barua ya TCRA na inaifanyia kazi kuhakikisha kuwa vifurushi hivyo vinabadilika usiku wa leo, yani leo tarehe 4. Ni jambo la kiteknikali na linachukua muda na mara nyingi linafanyika usiku. Usiku wa leo, yani jana, tutafanya hivyo, na kama hakutakuwa na shida ya kiteknikali, kesho, yani leo, vifurushi vyetu vitabadilika, alisema Mworia. Katika mitandao ya kijamii wananchi waliendelea kulalamika kama ilivyokuwa kuanzia juzi. Ni kweli ukipita katika peji za mitandao mbalimbali, Instagram, Facebook huko, wananchi bado wanalalamika kwa sababu bado wanaona gharama ni zile zile mpya zilizoanza tarehe 2. Kumbe hii process inachukua muda kidogo. Kwa hiyo naamini kwamba kuanzia kesho Jumatatu ama usiku wa leo, mitandao mingi ile menu ya vifurushi inaweza ikarejea kama ilivyokuwa mwanzo.